Bwana, kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameweka wazi kuwa msimu ujao wachezaji hawa watakuwa pamoja. Ameanza na Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama na Prince Mpumelelo Dube watakuwa kwenye kikosi chao kwa msimu ujao. Kwanza alianza kwa kusema kwanza alipanga kikosi pale mbele kwamba kulia atasimama Pacome Zouzoua, lakini kushoto atasimama Triple C ambaye ni Clatous Chota Chama, lakini katikati pale namba 10 atasimama Aziz Ki, wakati 9 pale atamaliza Prince Mpumelelo Dube. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Ali Kamwe. Lakini leo amehojiwa na kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, akaulizwa kuhusiana na hiki kitu ambacho alikizungumza, lakini Ali Kamwe nadhani wote mnamjua jinsi alivyo mjanja mjanja na mambo mengi. Yeye aliwajibu kwamba yes, hicho ni kikosi chake yeye ambacho ataenda nacho Morogoro kucheza kwenye mechi ya hisani ambayo inawakutanisha kati ya Dickson Job na Kibwana Shomari ambayo wanaandaa mara baada tu ya mashindano ya ligi na michezo yote kuisha, wanaandaaga kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Kwa hicho ndo amesema ndo kikosi chake yeye kama kocha wa upande wa Dickson Job. Lakini watu wenye D mbili bwana au waliosoma Cuba wamejaribu kuchimba sana kwamba bwana kuwa mwazi bwana, vipi au Gamondi amekutuma kutesti mitambo? Kwa hiyo mambo alikuwa ni mengi, lakini issue ndo kama hivyo kwamba Ali Kamwe bwana ametaja hao wachezaji na kuweka wazi kwamba hao wachezaji yeye atawatumia kwenye mechi ya hisani ambayo itachezwa pale mjini Morogoro, mji kasoro bahari, ambao utakutanisha timu Kibwana na timu Dickson Job, na Ali Kamwe yeye ni kocha wa timu Dickson Job. So hao ndo wachezaji ambao yeye anategemea kuwa nao kwenye kikosi chake kwa madai yake alivyosema yeye mwenyewe Ali Kamwe. So nahisi ikae hivyo kwamba Ali Kamwe ndo ameshasema hivyo kwamba yeye alichokifanya pale si kwamba labda ni wachezaji ambao watasajiliwa Yanga, no, ila ni wachezaji ambao yeye amewasajili kama kocha wa timu Dickson Job. Kama tunavyojua haya ni mashindano ambayo yanafanyika mara kwa mara sana kila mwaka nahisi mashindano ya TFF yanapoisha, wachezaji wanapopumzika kidogo, vijana wanajaribu kurudisha kwa jamii kupitia kucheza michezo na viingilio vinavyopatikana wanajaribu kudonate sehemu tofauti tofauti, kama mlivyosikia hata Zanzibar this time wameungana timu Bui na timu Feitoto ambao watacheza na timu ya bara huko ambayo ni timu Kiba na timu Samatta ambazo nazo pia zimeungana na timu Kiba na timu Samatta kocha wao ni Jamhuri Kihwelo, wote mnamjua Jamhuri Kihwelo ndo kocha wa hiyo timu na ataenda kucheza na timu Bui na timu Feitoto huko Zanzibar. So hizi zote ni shamla shamla pale ambapo mashindano yanapoisha, ya wachezaji wengi wanapenda kurudisha kwa jamii. So hata wachezaji wanajaribu kufanya hivyo kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. So hata hichi kilichotokea kwa timu Dickson Job and timu Kibwana ndo yale yale ambayo yanaendelea na yanafanyika. So ni vizuri na ni kitu kizuri sana kurudisha kwa jamii kwa sababu almost whole season ambayo wao walikuwa wanacheza, mashabiki they were there to support them. Kwa hiyo if they want to turn it to the community, yeah, it's very important. It's very important kwa sababu unajaribu ku appreciate kile ambacho wanakifanya kwa ajili yako. Unajua support ya mtu, mtu anakuja uwanjani kukushangilia, mtu anachora tattoo kwa ajili yako, yani mtu anajichora rangi kwa ajili yako. Hicho ni kitu kikubwa sana. So once you have something to show them, unatakiwa ufanye kwa ajili ya Kuwapa nguvu na kuwaaminisha kwamba upo pamoja nao. So hichi ndo ambacho wanaenda kukifanya hawa vijana, na katika hizo timu zote hizo ndo kuna makocha, ndo kwenye timu Jobu, Dickson Job, ndo kuna Ally Kamwe ambaye Ally Kamwe ameshataja hicho kikosi chake ambacho amekwambia hapo kutakuwa na Aziz Ki, Pacome, Clatous Chota Chama, lakini pia Prince Mpumelelo Dube. I don't know kama Dube yupo hapa Bongo au ni aje ni vipi, maana toka sakata lake na Azam lilivyotokea hajaonekana kabisa. So let's wait and see ni nini ambacho kitatokea kwenye tamasha hilo.